Kunako mwaka 1969, shirika la anga la Marekani NASA lilituma wanasayansi walioingia mwezini na kugusa ardhi ya mwezi. Kwa mara ya kwanza walitembea mwezini, wakaweka bendera ya Marekani, waliacha unyayo wa katika mwezi. Lakini licha ya matukio yote, mpaka bendera, mpaka chombo kilichowapeleka spacecraft, video hii na matukio yake huwa yanatiliwa shaka na watu wengi na mataifa mengi, na wanasayansi wengi huwa wanaona kama Marekani alidanganya dunia kwamba hawakufika mwezini. Sasa tukalione tukio zima ilikuwaje. Apollo Mission 11, tukaone full event, na msimulizi wako ni mimi Fadhili Mtavangu. Hapa unakutana na wanasayansi ambao ni wa Apollo 11 mission wakiondoka kuelekea katika eneo kwa ajili ya kuingia katika chombo kitakachowasafirisha kwenda mwezini. Wameingia na chombo kinawasafirisha kwenda mwezini. Hapo wanaendelea kwenda mwezini. Tuwe pamoja tushuhudie kila tukio mpaka wanaweka bendera na kila kitu hadi wanatua. Chombo kiliendelea kwenda mwezini ambako ni zaidi ya kilomita 384,000. Kwa hivyo chombo kilihitaji masaa mengi, zaidi ya masaa 49 yalihitajika. Chombo kinavyoonekana katika mifumo ya kompyuta kwa miaka hiyo. Teknolojia ilikuwa chini kipindi hicho. Tuendelee kutizama chombo kilivyokuwa kikienda mpaka kilipofika wakati kikaland, kikatua katika ardhi ya mwezi. Tukaione ardhi ya mwezi, tukauone na ule udongo wa Sisira ule ambao tumezoea kuusikia katika nyimbo fulani fulani. Nakumbuka tukiwa shule za msingi kuna vinyimbo tulikuwa tukiviimba, wawili watatu walienda kuchunguza mwezi, wakafika mwezini wakaona udongo wa Sira. Sasa huo udongo wa Sira, udongo wa Sisira, tukaone ukoje baada ya chombo hiki kwenda kutua. Lakini tukaone matukio ya wao kupiga picha, kuchukua bendera, kuchomeka, kuacha unyayo na kurudi, vilikuwaje? Hapa chombo kimeanza kufika katika ardhi au eneo la mwezi, kinakaribia kuland, kinakaribia kutua, na hapo kina scan eneo kwa ajili ya kutua. Ardhi ya mwezi ni kama spotted, iko na kreta ndogo ndogo, mashimo mashimo. Chombo kinaendelea kusogea katika ardhi ili kiweze kutua. Endelea kutizama matukio haya kwa makini ili mwishoni uniambie katika sehemu ya maoni, wewe pia unasemaje? Unahisi kama ni tukio la kulaghai dunia au kweli walifika mwezini? Na je, hapo ni mwezini? Tizama chombo kinatua hapo. Chombo kimetua na wanasayansi wanashuka kutoka katika chombo. Sasa mwezini gravity ni tofauti. Kwa hivyo kule ukiruka kidogo tu unaweza ukatua mbali sana. Kwa hivyo walivaa mavazi maalum na walikuwa wanatembea kwa kuruka kidogo. Hapo wanaweka bendera. Wanaweka bendera ya Marekani katika ardhi ya mwezi. Na huo waliposimama ndio udongo wa Sisira tunaoimba kawimbo nilikoimba hapo nyuma, ndio udongo wa Sira huo. Hawa ndio wanasayansi waliotembea kwenye mwezi, Moonwalker, ambao walitembea katika mwezi, lakini pia ndio walio place a flag on that moon, waliweka bendera katika mwezi. Sijajua kama iko mpaka leo au la, lakini mwezini hakuna bakteria wala kiumbe wa kuozesha chochote. Kwa hivyo tunaamini ipo kwa kuwa haiwezi kuoza. Wanapiga picha pose wakiwa na bendera. Endelea kutizama kwa makini eneo lote na video hii, kisha usisahau mwishoni sehemu ya comment kuniambia, was this a real event or it was a hoax, a made up and covered up, a fake event? Is it real or what? Utatuambia in the comment below unafikiriaje? Maana wengi wanadhani kwamba ni tukio la uongo, lakini pia wengi wanaamini ni tukio halisi. Na huu ni unyayo, footprint. Footprint ni unyayo wa Bwana Neil Armstrong aliyeuacha mwezini. Inaaminika vyombo vya Wamarekani vikienda huwa vinaupiga picha unyayo vikiuona, na bendera ni hiyo hapo. Wakati chombo kimeshaanza kuondoka kinaenda juu, ndio kilikuwa kinaiacha bendera. Nadhani unazidi kuona matukio yanayotia shaka ikiwemo bendera kupepea wakati mwezini hakuna upepo. Lakini unaambiwa wanasayansi walizidi kurudi kuelekea duniani. Walifika sehemu wakafungua parachute, na inaelezwa kwamba parachute ilifunguka vizuri kabisa. Safari ya kuelekea duniani ikaanza kwenda. Lakini unaambiwa kasi ya chombo ikawa kubwa kuliko walivyotarajia. Kwa hivyo chombo kiliendelea kushuka kwa kasi ambayo haikutarajiwa. Tizama, chombo kinashuka kwa kasi ambayo ni tofauti na ile iliyotarajiwa. Ilifika kipindi parachute zote zikafunguliwa ili kusaidia chombo kipungue kasi. Lakini chombo kiliendelea kushuka kwa kasi bila kupungua kasi. Hii ni kwamba kuna makosa ya kimakadirio ya uzito wa chombo na uwezo wa parachute na spidi yake. Chombo kiliendelea kushuka, twende ukaone. Unaambiwa wanasayansi wenyewe walifariki, ila chombo kilifika, wakapata video hizi za tukio. Kwa hivyo inaletaga shida kutokana na kwamba baadhi ya watu huwa wanahoji kwamba wanasayansi wenyewe wangekuwepo wangetoa majibu sahihi ya je, ni kweli walifika mwezini au walikuwa wanataka tu kumuonyesha Urusi kwamba wao wamefanya kitu cha zaidi. Ikumbukwe wakati huo Urusi alikuwa taifa la kwanza kupeleka mwanadamu anga za juu na kuizunguka dunia. Mwanasayansi Yuri A. Gagarin alitembea anga za juu akaizunguka dunia yote katika chombo maalum kilichoundwa na Umoja wa Mataifa ya Kisoshalisti ambayo ilikuwa inaitwa USSR, United Socialist Soviet Republics. Marekani katika lengo la kuonyesha kwamba yeye amefanya kikubwa zaidi, ndipo alipotuma wanasayansi kwenda mwezini na wakafika mwezini na kurudi, na ndipo ikatolewa video hii ya kuonyesha walivyofika na mwezini jinsi kulivyo. Video ambayo kidogo huwa inatiliwa shaka na watu wengi, wanasayansi wengi huwa wana maswali mengi ya kwa nini hiki, kwa nini hiki. Lakini kwa kuwa wale waliofika wangeweza kueleza, je, ni kweli mwezini kuna upepo au hakuna upepo, walikufa. Ambao wangeweza kueleza mwanga mwezini unatoka wapi, walikufa. Wangeweza kutoa majibu ya wanasayansi wengi, hawapo.
Kwa hivyo linabaki kama swali mpaka chombo kingine kitumwe. Tuambie katika comment chini ya video, unafikiri ni tukio halisi au la uongo? What do you think of the event? Was it fake or what? Tell in the comment below and also like the video and subscribe for more videos. Usisahau kusubscribe upate zaidi.